Tumekutana hapa tena jioni hii ya leo tukiwa tunaendelea na maombolezo ya mpendwa wetu, katibu tawala wetu wa mkoa, Marehemu Richard Kwitega. Na ninaomba sasa niwasomeeni ratiba ambayo itafanyika kesho, ambayo itakwenda sambamba na kumwaga marehemu. Kwanza, ratiba itaanza mapema asubuhi. Tutauchukua mwili wa marehemu kutoka hospitali na tutaupeleka nyumbani kwake saa 1:50. Tutaondoka na mwili wa marehemu nyumbani kwake kuelekea kanisani, kwenye kanisa la Mtakatifu Elizabeth. Nadhani ni kanisa Katoliki. Nani Mtakatifu Teresia? Mimi sio nani sielewi sana makanisa ya hapa. Mtakatifu Teresia kwa ajili ya misa ambayo misa itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 3. Baada ya hapo tutaondoka kanisani kuelekea uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya shughuli za kumwaga marehemu. Tunategemea tufike pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid saa 3:25. Baada ya kufika pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid saa 3:25, kutakuwepo na ratiba mbalimbali kwa maana ya salamu, misa ambayo itakwenda hadi saa 4:20, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatoa salamu. Baada ya salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa saa 4:20, salamu zile zitakwenda mpaka saa 5 kasoro, na baada ya hapo shughuli za kuaga mwili wa marehemu zitaanza. Shughuli za kuaga mwili wa marehemu zitachukua kama saa 1:30 hivi. Na baada ya shughuli za kuaga mwili wa marehemu kumalizika, kitakachofuata itakuwa ni maandalizi sasa kutoka uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwenda uwanja wa ndege wa Arusha. Tunatarajia mwili wa marehemu utaondoka uwanja wa ndege wa Arusha saa 9 kuelekea Mwanza kwa ndege. Lakini ndugu zangu wanahabari, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Arusha kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameamua kutoa ndege ya serikali kubeba mwili wa marehemu kutoka hapa Arusha kwenda Mwanza. Ni mchango mkubwa ambao sisi wana Arusha tumeuthamini sana, na niseme tu Mheshimiwa Rais asante sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada huo mkubwa na heshima kubwa ambayo ameionyesha kwa kiongozi mwenzetu aliye. Tukishakwenda Mwanza kesho, marehemu alijenga nyumba Mwanza na aliamua kwamba yeye atakaa Mwanza mjini maeneo ya Buswelo ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo tutafika Mwanza, mwili wa marehemu tutaupeleka nyumbani kwake ambako utalala, Siku ya Jumamosi asubuhi jirani zake watamuaga na tunatarajia saa 4 asubuhi kuondoka Mwanza kuelekea Sengerema kwenye kijiji kinachoitwa Ng'oma. Kwa wenyeji wa kule nadhani mtakuwa mnaelewa kijiji kinaitwa Ng'oma, ni maeneo ya hapo hapo Sengerema mjini. Hapo ndo alipozaliwa na ndio kwao na familia yake inatoka hapo. Kwa hiyo mazishi yatafanyika Sengerema siku ya Jumamosi alasiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.